Nkondio Sakoi, mshukiwa wa visa vya ubakaji eneo la Magadi katika kaunti ya Kajiado, amefikishwa mahakamani na kukabiliwa na mashtaka ya kumbaka mwanamke mmoja tarehe 13 mwezi huu eneo la Oloika Magadi na kujihusisha na tendo lisilofaa kinyume cha sheria. Sakoi alikanusha madai hayo mawili katika mahakama ya Ngong. Koti hiyo iliagiza mshukiwa aachiliwe kwa dhamana ya shilingi 500,000, kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa tarehe 6 mwezi Machi. Mahakama pia imeagiza mshukiwa kufanyiwa uchunguzi wa kutathmini miaka yake kwani hana stakabadhi za kuzaliwa wala kitambulisho. Kukamatwa kwa Sakoi kumejiri kufuatia tetesi kutoka kwa wakazi wa Magadi wanaolalamikia ongezeko la visa vya ubakaji, huku visa 7 vikiwa vimeripotiwa kwa polisi kati ya Aprili mwaka jana na Februari mwaka huu.
As you can see, no one is speaking on our behalf. Wamama bado wamegandamizwa, wasichana wamenyanyasika, na kilio chetu sasa tunataka tu kuambia serikali ingilie kati.
Ile kitu ningependa kuambia the police, wasilegeze kamba, kwa sababu hao watu tuko boda huko Tanzania. Hao watu wanaweza fanya hizi mambo na watoroke waende Tanzania na hatutawapata, lakini wakifanya juu chini tutafanikiwa.